Chini kidogo.
Au ungekaa
Hapa hapa kati hapo tosha. Karibu katika kipindi chetu cha maisha ya ughaibuni, tukiwa na ndugu yetu Ras Kadjole ambayo leo tuko nyumbani kwake, kama ambao tuna kamera nyingine tumetegesha pale.
Ras Kadjole.
Tupo nyumbani kwake kwa Ras Kadjole, na pia tunafanya kipindi leo hapa tukiwa nyumbani kwake, lakini pia msisahau kutusubscribe pia channel yetu ya YouTube, na tupo kwenye TikTok ni BAB Seif, na YouTube tunatumia hilo jina la BAB Seif, na pia tuna Instagram tunatumia bab and bab.safe. Na msisahau pia kushare na kucomment pia, na kama mmeguswa na story, kama mmeguswa na story zetu pia mnaweza kumchangia.
Like.
Wadau tuko wengi sana kwenye hili grupu ambalo la YouTube, tunaweza kumchangia pia hata shilingi 2,000 yako, basi unaweza kumchangia Ras Kadjole akaondokana haya madhila ambayo anayoishi hapa nyumbani kwake pia, na hana kazi.
Nayo.
Kama tunaweza kumsaidia kumpa kazi, au kama tunaweza kumchangia mchango wote, tukasema hichi hichi tumpe, tumfanikishe aweze kufanya kazi ye Ras Kadjole, au sio? Kwa hiyo tunaanza hapa na Ras Kadjole, tuanze pale tulipoishia, tukiwa kwa Mr.
Sawa sawa Manisefu.
Lee, na amekwambia habari za Mr.
Yeah. Mr. Jalal, yani yale maisha yake aliokuwa nayo ya nyuma yale.
Jalal, maisha yake aliyoishi nayo.
Sasa badala ya pale Manisefu ni pa vile sasa ndo nikamwambia bwana Mr. Jalal amesema Ijumaa mimi niende nikamtembelee, si ndo akanipa ile stori yake ile. Basi ilipofika Ijumaa sasa ndo nikamwambia nimekwenda kazini, nimeenda naye kazini pale Rylands Guestville, nimefanya naye kazi yote ile Ijumaa, nikaenda naye msikitini pia tukaswali Ijumaa ile, nikatoka kata nikapata bahati tena ile ile Ijumaa nikaswali naye alasiri Mr. Lee, saa 10 ile tukarudi tena pale kazini. Sasa ananiuliza Mr. Lee, "Today you gonna go to Mr. Jalal?" Nikamwambia, "Yes, Mr. Lee. You see Mr. Jalali, he say he want me to visit at home." Anambia, "So you know what I wanna tell you?" Nikamwambia, "I don't know what you wanna tell me." "When you go for Mr. Jalal, you mustn't late too much there. If you're going this half past five,
Egemea kidogo nyuma.
half past five, when you're gonna be there, but I think until half past six, you must be back at home." Nikamwambia Mr. Lee, "Okay, thank you, my uncle." Anaambia okay. Pale pale nilipomaliza naye kuongea tu. Sasa ile si Ijumaa, unajua na kule South Africa kila inapofika Ijumaa inakuwa wale wafanyakazi wale wanaolipwa kwa wiki unapewa hela. Sasa ile saa 10 tu mimi niliposhuka naye msikitini kule ndo akanambia maneno hayo. Mimi nimeteremka chini kule chini, nimeenda chooni kujimwagia mwagia maji nini kujifuta vizuri vizuri.
Vizuri.
Nimerudi pale dukani nasikia ananiita juu, "Abdul, Abdul." Kasema, "Mr. Jalal, what is going on?" Nikapanda tena juu kule mpaka juu. Kufika juu anambia, "Abdul, this is your salary for this week." Kanigea hela yangu katia mfukoni. Nikamuuliza Mr. Jalal, "Do you cut all that money I didn't take for the I was taking for in shop for the something to eat?" Anambia, "No, Abdul, me I never take the money. If I give you money for eating, that's me I give to you for eating. Yani hela nayokupa mimi kwa chakula, mi nakupa wewe kwa chakula, siwezi kuikata katika salari yako." Nikamwambia, "Shukran Mr. Lee, shukran my brothers, shukran." Anaambia, "Have fun." Naambia, "So now I'm going for Mr. Jalal." Anaambia, "You never going home?" Naambia, "Just I passed in home, I change the clothes and I going there." Anaambia, "Okay." Lakini vile ninavyomwangalia, au sio eh?
Sio mtu ambaye alikuwa kaipenda ile safari yangu yani. Naona
Alimpigia Mr. Ali au kumpigia Mr. Jalali?
Mr. Jalali alipiga simu akamuuliza kule Mr. Lee alipiga simu kwa Mr. Jalali akamuuliza Mr. Jalali, "You are at home?" Kabla sijaongea naye mimi. Akawa mimi sijajua kwamba yeye kaongea kule. Kamuuliza kule, sikujua, ndo akanambia utakwenda, nikamwambia nitakwenda, lakini yeye alishajua kwamba yupo nyumbani kwake. Basi mimi nikatoka pale pale, ni manake Rylands na ile Philippi haina umbali, napita kitongoji kimoja tu kinaitwa Hanover Park. Kutoka Rylands unaingia Hanover Park, unapita viwanda vya soda, unapita kuna highway pale, ndo unaanza kuingia katika mashamba huko ya Philippi, huko mashamba ya makaburu.
Na pia tuna wadau wanauliza, je, ilikuwa ni mwaka gani? Maana walikuwa wanapenda wanataja mwaka hadi mwaka.
Ya. Mwaka huo ilikuwa kama 97.
97.
92 nilikuwepo South Africa, ndo nimeingia South Africa, au sio? 92, 93, 94, 95, 96, 97.
97.
Yeah. Lakini Mr. Lee nimeanza naye ujue tokea 93. 93 au 94 nimeanza naye maisha ya kufanya kazi kwake.
Mr. Lee.
Alafu ndo tukaja tukatengana naye kama mwaka hivi na
Na kitu.
Ndo nikakutana na Mr. Jalali. Sasa ile ilikuwa 97 ile.
97. Kwa hiyo baada ya kuvuka hicho kitongoji,
Kuvuka ile pale Hanover Park ndo nikaenda Philippi huko. Maanake kutoka ile highway mpaka unapata kwa Mr. Jalali ni kama mwendo wa nusu saa kwa mguu, kwa sababu kule hamna haisi zinazokwenda kule, ni magari tu ya makaburu wenyewe wenye mashamba yao huko. Mimi sasa natembea kwa mguu mpaka nafika kwa Mr. Jalali. Nimetoka pale ilikuwa saa 10:30 ndo nimeondoka pale nyumbani pale. Mpaka nafika kwa Mr. Jalali ni saa 12
Jioni.
Jioni nakwenda hiyo. Kweli nafika kwa Mr. Jalali, nazama, nakuja getini kwake naona kumefungwa, kuna kengele, nikabonyeza pale. Trrr, bonyeza, namuona akachungulia kwa dirishani, nyumba sinaijua ile Mr. Sefu, akachungulia kwa dirishani, akaniona Abdul. Sikia kama mkewe sasa, akatoka mkewe mwenyewe na funguo. Akaja akafungua huko kwenye geti. Tukatwa. "Ah, Abdul, welcome in. Welcome is your home, Abdul. This is your home, Abdul. We don't know why you running at your home." Kaambia, "No, Mrs. Jalal, me I didn't running at my home, man." Anaambia, "Okay, welcome in." Mr. Jalali hata siku moja alikuwa hajawahi kuniingiza sitting room yake Mr. Sefu.
Hata siku moja.
Hata siku moja. Lakini siku ile sasa alipokwenda kumtembelea ndo alioniamua kuniingiza sitting room kwake, nikaenda kukaa. Nilikwenda nikaenda nikakaa.
Endelea, endelea, endelea.
Kukaa pale, muona anatoka ndani huko. Mkewe kishamwambia Abdul yupo hapa. Basi akaamua akaingia ndani, akaja sitting room. "Ah, Abdul, you got a really promise. You promise me you're gonna come and you come.
Endelea, endelea.
You promise me you're gonna come and you come, Abdul. You are one of my brothers, I believe that." Nikamwambia, "So Mr. Jalal, I coming for you calling me to coming here, so I'm siwezi kudharau ulichonitia. Siwezi kukidharau ulichonitia, Mr. Jalal." Anaambia, "Abdul, this is not a good place to talk me and you." Sasa ananiambia eti ile sehemu pale sitting room sio sehemu nzuri ya kuongea mimi na yeye.
Na yeye.
Anaambia, "Let's go outside." Basi pale akabeba vitu vyake, alikuwa ana tray ile imewekwa kwa matunda ile. Akaibeba ile tray, akabeba na msaafu. Alikuwa akashika masaafu. Akabeba na msaafu ule. Tukatoka mule ndani vyu mpaka tukaja uwani sasa, pale uwani kwake. Tulipokuja uwani kwake kuna mtende.
Kulikuwa viko kuna viti vya chuma kule, nikaenda nikavichukua kule kwenye store yake ile anaweka nyama nyama nini, nikachukua vile viti vya chuma nikaviweka pale, tukakaa. Anambia, "Abdul, why you running into my house? What